Moto. Moto wa jahannam. Yaani hata kama ulinyanyua kinywa chako kumsema Chasambi, ujue una laana ya moto.
Mwambie lakini akifika
Mnaelewa vizuri? Kama ulinyanyua mdomo wako kumsema Chasambi, jua una laana nini? Ya moto. Mungu kawalani. Sikiliza. Hii ripoti mfikishiani Ally Kamwe, tunaitaka keki yetu ya Chasambi. Kaitengeneza keki, tunajua hilo swala, katengeneza keki na wameificha. Tunataka keki ya Chasambi na tunataka mchango walioandaa kwa ajili ya Chasambi, wasiishie njiani, tuletee mchango wa Chasambi.
hii kabisa.
Muifikishe hii taarifa, msiishie njiani.
Kwa mnazitaka hizo hela?
Wailete.
Hela mnazitaka?
So wamesema wao kwa sisi tuliwatuma. Sikia lele chao, wasi vielele.
Walete hiyo na keki tuitafune.
Hajaandika jezi nyuma ya Chasambi. Majezi hajaandika, si ameandaa na keki, si ameandaa na mchango. Kwa nini waishie njiani? Hatutaki waishie njiani, watuletee keki yetu, watuletee pesa zetu tunazitaka, hatubahatishi. Na kama watugei wao hizo pesa zetu na keki yetu kutuletea, tunatafuta popote na laana itawakuta.
Laana, laana inawakuta. Hiyo mwalaana.
Mandala, baada ya kupita siku 3 au 4 hivi huwa hamjakaa kileleni, mtani wenu ulikuwa kileleni pale. Sasa hivi mmerudi nyinyi wenyewe kileleni pale.
Kwa kileleni waruhusi kukaa.
Hapo ndio tafsiri sahihi ya kumjua bingwa nani. Kuna swali nataka nikuulize rahisi tu. Sisi pointi moja na Yanga kipindi tulipompita, tulikaa muda gani Yanga ili atukute pointi moja?
Muda mrefu.
Muda mrefu. Yanga alipotupita juzi si pointi moja alikaa muda gani? Siku ngapi kaka?
Takriban siku 3 hadi.
Siku tatu tu, sio takribani. Kaka, siku tatu tu, Jumapili, Jumatatu, Jumanne kashushwa. Hiyo tafsiri sahihi, Yanga hawezi kuwa bingwa. Ni tafsiri sahihi kama unajua mpira. Hauwezi kugombania ubingwa unashindwa kushikilia pointi yako moja. Mwangalie Simba tumempita pointi ngapi sasa hivi? Si moja. Mpaka tunachukua ubingwa, si Yanga tupiti. Na kupa risiti hii.
Rudia tena.
Mpaka tunachukua ubingwa Yanga sisi hawezi kushusha kule juu kwa sababu tuna wachezaji quality. Tuna mchezaji kama Chasambi ambaye ana uwezo mkubwa kumzidi Messi. Chasambi na Messi, quality ya Chasambi ni kubwa kuliko Messi.
Lakini huyo huyo Chasambi alivyojifunga goli pale Manyara dhidi ya Fountain Gate, mashabiki baadhi wa Simba waliongea maneno mabaya, wengine wakimvalisha mpaka jezi za Yanga.
Sio mashabiki wa Simba. Hakuna shabiki wa Simba hawezi kumsema vibaya. Na maana leo tumeandika mabango uwanja mzima Chasambi, na ndio maana leo Chasambi Day. Sikiliza, Chasambi ana uwezo mkubwa katika ligi kuu Tanzania bara, nyinyi mnashindwa kumwangalia tu ule mtoto. Chasambi ana very quality, haijawahi kutokea kwenye nchi. Yaani haijawahi kutokea mchezaji mwenye quality kubwa kama Chasambi hapa uwanjani. Hebu nisikilize vizuri. Matajiri wamekasirika. Kama hujui chimbuko la Simba, kikao cha kwanza kimefanyika Misri, matajiri wa Tanzania wakaungana, akiwemo Haribu GSM ndani humo. Iko kikao cha Simba kuifufua kwa ajili ya kuitengeneza Simba Sports.
Kilikuwa kinahusu nini?
Yanga kikao chake kimefanyika Kariakoo na wauza kahawa. Simba kikao kimefanyika Misri kwenye visima vya mafuta. Kwa hiyo matajiri wamekasirika, wameunda timu yao Simba Sports Club. Msimu huu ameamua Simba ichukue ubingwa wenyewe, matajiri wenye nchi. Kwa hiyo mnatakiwa nyinyi muogope. Sikiliza. Raundi ya pili ubwela tumeweka pembeni, tumebakia na ubaya tu. Wana Simba wote mioyo yote tuna ubaya, hatuna ubwela. Yaani sisi tuna ubaya, kila mwana Simba moyo umejaa ubaya tu, ubaya tu. Hatucheki na mtu. Nisikilize. Mimi sifichi, sikiliza, sifichi. Mechi yao jana mimi nimeenda kucheza, nimeblock. Nikamwambia kama mnaweza njoni mblock hii mechi.
Ulienda kucheza wapi?
Siku yao kwa tumeenda jana. Wewe jana naona mimi jana kule. Jana nimeenda nimevaa kofia ya jeshi hivi nimekaa pale kambini.